Kuna watu wengi wanafanya vitu, unapoikala uko mbele ya utukufu wa Mungu,
When you sit down, you are in the presence of the Lord. You will feel something asking you, why
kuna zamiri fulani ambaye itaanza kukupiga.
are you praying? You don't remember.
Zamiri fulani inaanza kuambia kwa nini uko naomba?
You don't remember what you told your husband.
Haukumbuki nini uliambia bwana yako?
You don't remember what you told your wife.
Haukumbuki nini uliambia mke wako?
Your mom asked you this, you responded this.
Mama yako alikuambia hivi na ukarudi.
And you are praying.
Na huko unaomba.
Remember, you are in the presence of the Lord.
Kumbuka uko mbele ya Mungu.
But there is something which is condemning you.
Kuna kitu ambaye inaendelea kukuhukumu ndani ndani.
Today I want us to do something.
Leo ninataka tufanye kitu fulani.
By the time we finish this message,
Wakati tunapomaliza hii ujumbe,
I would wish you to take a step, pastor pray, and leave pastor to pray for you.
ninataka ukamate hatua na umwambie pastor muombee.
I don't know what you've been doing.
Mimi sijue vitu gani umefanya.
I don't know what wrong you've done.
Sijue vitu gani umefanya.
But those things are still condemning you. They are condemning.
Lakini vitu vinaendelea kukuhukumu.
They are telling you.
Viko vinakuambia.
But there is something I want to tell you.
Kuna kitu nataka nikwambie.
When you do something wrong,
Kama wakati unapofanya vitu vibaya,
it doesn't give you good look before the Lord.
havikupatie thamani mbele za Mungu.
Okay, we do media.
Tunafanya mitandao,
It's going to be tough for me to stand on the media telling someone to do this when I don't do it.
itakuwa nguvu niambie mtu afanye kitu fulani ambaye mimi sifanyake.
And remember, when I do something wrong,
Wakati ninapofanya kitu kibaya,
even if I stand on the media start talking,
hata kama ni nikibaki katika media kuendelea kusema,
whoever saw me doing that
wenyewe waliniona nikifanya jambo lile,
will never trust me for whatever I'm talking.
hawataniamini kwa vyote ninasema hata kwa mtandao.
And this is what is coming in terms of God.
Na hivi ndio vitu tuko tunaona hii wakati.
Whenever you go to God and you have done something wrong,
Wakati wote unapoenda kwa Mungu na umefanya vitu vibaya, kama Baleke, kama mchungaji,
as Baleke, as Pastor Theo, we will see you as a normal servant.
tutakuona kama mtumishi kawaida.
How does the Lord sees you inside?
Je, Mungu anatuona namna gani ndani ndani?
Afichaye dhambi zake
Whoever hides his sin will not prosper.
hatafanikiwa, bali yeye aziungamaye na kuziacha.
But those whoever repent and abandon them will prosper.
Aonywaye mara nyingi akifanya nini? Akishupaza shingo lake.
Those,
If you are warned many times
wakati umeshauriwa mara nyingi na upendi kusikia,
and you don't want to listen to that, you make your neck stiff.
ni kama umetia shingo yako kwenda machinjoni.
The Bible says that you will be broken down.
Biblia
I don't know
inasema ya kwamba kichwa yako itakatika.
Hallelujah.
Amen.
So there are things that we do. We keep repeating them, thinking that it's your dhambi.
Kuna dhambi ambayo tunafanya na tunaendelea kuifanya, tunadhani ya kwamba sio dhambi.
Hii nayo Mungu, God will understand.
And wengine wanasema Mungu naye ni mtu.
Yes. But I was in need already of this.
Amen. Nilikuwa pale,
My body was requesting this already.
mwili yangu ilikuwa tunahitaji
I knew God will forgive me for this.
Mungu labda atanisamehe tu.
And this is what's taking you out of God.
Na hivi vinakubeba kinyume ya mapenzi ya Mungu.
There is this young man in Uganda
Kuna kijana mmoja huko Uganda alikuwa na baba yake.
who was with the dad. When they went, the dad said, what can we do? We need something to eat.
Baba akasema tutafanya nini?
And they said, let's go to get something, steal something.
Tunahitaji kitu ya kula. Wakasema acha tuende tuibe kitu fulani.
So they chose Sunday because Sunday everybody home is in church.
Bakaamua kwenda iba Jumapili kwa sababu ile Jumapili watu wote huko kanisani.
So they went to uproot some cassava on Sunday.
Balitafuta kwenda kuongoa mihogo kwa sababu ilikuwa Jumapili.
When they reached the farm,
Walipofika shambani,
the dad, he told the son, can you go to check if there is anything?
baba Kijana, enda angalia kama hakuna mtu anayetuona.
The son tried to go check. The daddy also went the other side.
Na wakaangalia, na baba naye akachungulia, akaona hakuna mtu anawaona.
Nobody's coming. And they took their sack.
Na wakachukua gunia yao.
They're ready to uproot the cassava.
Walikuwa tayari kabisa kuongoa miogo.
Later on, what happened?
Hapo kuna vitu baadaye vilivyopatikana.
When they start almost starting,
Wakati walitafuta tu kuanza,
the son said,
kijana akasema, baba,
"Daddy, you told me to check everywhere.
uliniambia niangalie fasi yote.
For sure, nobody was there.
Kwa kweli hakuna mtu.
But we are forgetting that there is one guy who is seeing us.
Lakini tumesahau ya kwamba kuna mtu mmoja mwenye anatuona.
We checked everywhere.
Tuliangalia fasi yote, lakini hatukuona kule juu.
We didn't check that side." And the dad was like,
Na baba akasema, akashangaa.
he said, "Okay, can we pack our stuff?
Akasema acha tuchukue vitu vyetu, hatutaiba tena.
We will not steal again." You see? And the dad said, "Thank you, son, for saving my life.
Unaona? Baba akasema asante kijana kuokoa maisha yangu.
I can see now you're growing up.
Ninaona jinsi unakomaa.
Because I didn't even think about God.
Kwa kweli mimi sikuwaza juu ya Mungu.
Let's go home."
Acha tuende nyumbani.
And that day they couldn't steal again.
Ile siku hawakuiba tena.
And that day passed like that.
Na ile siku ilipita vile.
You see?
Unaona?
This is something that he was thinking nobody sees him, but there was somebody seeing.
Hii ni kitu ambaye walizania kwamba hakuna mtu anayewaona, lakini kuna Mungu anaona.
And when you do your sin in your room, hidden places, you think there is no one seeing you.
Wakati unapofanya hizo dhambi ndani ya nyumba zako, kujificha fasi, unadhani ya kwamba hakuna mtu anayekuona,
And you still appear here,
na unajikuta hapa
and you come and do the work of the Lord.
na unakuya fanya kazi ya Mungu,
When you fight the whole night
na unapigana usiku mzima
with your husband, with your wife,
na bwana yako na mke wako na watoto wako, na unakuja hapa na unaendelea kuinua mikono yako na kumwabudu Bwana kwa ulia,
with your children, and you still turn up here. You still lifting your hand, oh God, crying, thinking, you crying, and when the Lord is looking at you, he's saying, "You're not worthy in my face."
unalia, na wakati Mungu anapokuangalia anasema hauko mzuri mbele zangu.
What are we doing?
Kitu gani tuko tunafanya?
Why do you hide your sin?
Kwa nini unaficha dhambi zako?
This is what is happening now.
Hii ndio vitu ambavyo viko vinapitikana.
You know, there is this scenario I've been seeing, and it's like a unusual stuff.
Kuna vitu ambavyo niko naona hii masiku na watu wanavikamata kawaida.
A preacher comes, start preaching, then you say you want to give your life to Jesus.
Mhubiri anakuja, anaanza kuhubiri na anasema
Come, come, come.
kama kuna mtu anapokea Yesu, mkuye mkuye.
Come, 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 come. Then you find the people going, multitude of people.
Na watu wengi wanaenda.
Maybe because I've seen Sister Francine go, oh, let me also go.
Kwa sababu niliona Sister Francine alienda, hata na mimi niende.
Let me tell you, in the multitude, you're not repenting.
Acha nikwambie, ndani ya umati wa watu hauende kutubu.
Some people go there for fantasy.
Wengine wanaenda pale tu juu ya kujipendeza, na kwa sababu kuna dhambi fulani,
But there are some sin. There are some sin which require you to come and see Pastor King.
kuna dhambi ambazo zinahitaji ukuje umuone mchungaji.
I'm telling you the truth.
Ninakuambia kweli,
Even if you come here, you kneel down, they pray for you. It doesn't go anywhere.
hata unakuja hapa wakuombee haitaenda.
There are sins that you need to see the man of God to lay hand on you, pray for you.
Kuna dhambi ambazo zinahitajika kukuja kutubu mbele ya mtumishi ili akutilie mikono.
Because when you come here, you're not going to tell us what you did.
Wakati unapokuja hapa hautatuambia venye ulifanya.
You only need a private person to tell him what you did.
Unataka umwambie mtu kisirisiri mambo uliyofanya.
As long as you've not disclosed what you've done, you're not going to be free.
Wakati hautaikiri na kusema yale uliyofanya, hautafunguliwa.
And that stuff is going to be condemning you everywhere you go.
Na kila kitu ile dhambi itaendelea kukuhukumu kila wakati.
This is the story.
Acha nikwambie story hii.
You have done something wrong with
Labda umefanya kitu kibaya kwa mwingine.
Let me give the example to my pastor because I've used to him.
Acha nimpatie mfano kwa mchungaji.
Pastor is too close to me.
Mchungaji yuko karibu sana kwangu.
So I mess up with him.
Wakati mwingine ninafanya vitu vingine
If I'm not really saved or having the presence of the Lord in me,
kama sina ile uwepo wa Mungu ndani mwangu,
the next day I wouldn't want to meet with pastor.
siku za kufuata sitapenda kukutana naye,
Because there is something wrong I've done which cannot give me that chance again to face him, to face him.
kwa sababu kuna vitu ambavyo nilifanya haitanipatia bahati ya kuonana.
Now, this is what is happening.
Hii ndio vitu ambavyo vinafanyikana.
When you do something wrong and you go before God, do you feel that fear? Do you feel that fear? Kawaida, eh? Or you just go like a friend, nimefanya so hakuna shida.
Je, kuna kitu ambao unasikiaka kitu ndani mwako na kuhukumu, wala unasikia tu kawaida?
Do you feel it?
Je, unasikiaka
When you are before God, you are praying.
mbele huko, wakati uko mbele ya Mungu unaomba?
Do you ask God, God, please, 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 I need you to clean me first before I go.
Je, unaambiaka Mungu nisafishe kwanza, nisamehe kwanza?
I told my husband something bad, and that I saw the way he reacted, it doesn't please me, it's disturbing me.
Niliambia.
My husband, please, can you forgive me first before we continue with this? Do you do that?
Je, unaendaka kumwambia mume wako, mwambie kweli ile maneno nilikwambia haikukufurahisha, nisamehe?
Or you only listen to that, you only say that, after that, you say it's done. Then you,
Je, labda wewe unapaswa unasemaka tu na inapita tu vile?
do you do that?
Je, unafanyaka vile?
Today the Bible is telling us that whoever hides his sin, that's a major point for us today. If you hide your sin,
Ukificha dhambi zako hautafanyikiwa.
you never prosper. Hallelujah.
Amen.
Let's read in the book of James, which is Yakobo.
Acha tusome ndani ya
Very fast as we finish.
kitabu ya Yakobo,
Yakobo 5,
James chapter 5,
5 verse 16.
Yakobo sura 5 mstari wa 16.
Anybody ready there?
Yes.
Can you read for us, please? You are reading.
Tunasoma kwa jina la Yesu.
Amen.
Inasema, ungameni dhambi zenu nyinyi kwa nyinyi
Ungameni dhambi zenu nyinyi kwa nyinyi
na kuombeana mpate kuponywa.
na kuombeana.
Kuomba kwake mwenye haki kwafaa sana, akiomba kwa bidii. Amen.
Amen. Ungameni dhambi zenu nyinyi kwa nyinyi,
Repent your sin each other
ili kwa sababu fanye nini?
Kuponywa,
Ili kufanya nini? Endelea kwa neno.
ili mpate kuponywa.
so that you may be healed.
So that means if you don't repent correctly,
Ni kusema ya kwamba usipotubu mzuri hautaponywa.
you will not healed. Hallelujah! If you don't repent correctly, you will not healed.
Amen. Kama hautubu mzuri hautafanyikiwa.
Oh, Pastor, sorry. Mie nilikuwa niliona mwanamke anapita hivi
Pastor, sorry, I saw a woman pass by and I envy her,
nikamtamani. Ninaona Mungu kama nimefanya dhambi kwa Mungu.
and it seemed like I sinned before the Lord.
Do you know the way I'm repenting before Pastor? Did you listen what I told Pastor?
Unaona jinsi niko naambia mchungaji,
But in reality, that's what I've not done that. I did the real action.
lakini kwa kweli kuna vyenye nilifanya zaidi ya vile.
Because I don't want pastor to know it. Then I'm saying,
So niko nasema tu yulu yulu, lakini vya ndani sitaki kuvitosha nje.
that's the last. Pastor, I saw this mama and I insulted her.
Mchungaji, niliona huyu mama nikamtukana.
But it wasn't. I only told her this one.
Haiko grave.
Did you really tell the pastor? Did you tell the pastor the exact things that you did?
Haumwambie kabisa kweli yale iliyopitikana.
And this one will make you still be in a, okay, pastor, nakuombea, because has no problem. Yeah, hata kuombea kufuatana na ile
Pastor will pray We will pray for you according to what you told him.
Why are you hiding your sin before people?
Kwa nini uko na ficha dhambi zako?
Are you hiding the same sin before God?
Je, uko na ficha dhambi zile zile mbele ya Mungu?
The question is, are you still hiding even before God?
Na swali ni kwamba je, unaendelea vile kuzificha mbele za Mungu?
Can anyone do self-introspection in your... Can you check yourself? How many sins have you done that you've not told anybody?
Angalie mwenyewe.
Just let's do this exam.
Angalia dhambi zenye.
Do yourself exam.
Acha kila mtu afanye hii mitihani.
Just check how many sins that you know you've done and you've not told anybody, but you still have it in you.
Dhambi gani zenye umefanya wewe peke tuko hapa, uangalie moyo wako, dhambi zenye haujasema meziko ndani mwako haujazitoa.
Don't think of what you have done against me, but just think what you have done, you alone.
Usiwaze zenye ulifanya, waza zenye wewe mwenyewe umefanya binafsi.
And if you are clean,
Na kama uko mtakatifu,
if you know you have no sin that you have done, nobody knows, and it's still condemning you. If you are clean, put your hand up.
na kama uko mtakatifu kabisa hakuna, inua mikono yako juu.
You see?
Unaona?
Because no one is pure.
Kwa sababu hakuna mtakatifu.
And this is what is making us not to face the Lord very good, because we still have a lot of stuff in us.
Na hivi vitu ndio vinaacha tupate ile uwepo wa Mungu.
And that's why we are not progressing.
Na ndio maana hatuendelee,
Because we have hidden sin in us.
kwa sababu tuna mazambi zinazofichwa.
When Adam and Eve, they found themselves they have sinned, they couldn't resist the presence of the Lord.
Kwa sababu Adamu na Eva walipofanya dhambi hawakuweza tena kuishi ndani ya utukufu wa Mungu.
So they had to hide themselves
Walipasha kuanza kujificha sasa,
because they couldn't bear the presence of the Lord.
kwa sababu hawangeweza tena utukufu wa Mungu.
But people, what are you doing?
Wanadamu, nini tuko tunafanya?
Why are you hiding somebody in your heart?
Kwa nini unaweka mtu hata mroho yako?
You laugh with someone, but inside you not with that person. You pretender.
Unacheka na mtu lakini ndani mwako haukumpenda.
You're even more than a cruel person.
Wewe kabisa uko zaidi ya muuaji.
If you can laugh with me, and by the end of the day, you still have me in your heart, it doesn't go anywhere.
Na kama unaweza kucheka na mimi lakini ndani mwako unaniweka ndani ya roho, hautaenda fasi.
And when the Lord sees you, He sees Solomon, you pretending to talk to Mama Francine, but inside, you're not good with Mama Francine.
Na Mungu wa mbinguni anaona Solomon, mie ninaongea na mama Francine lakini ndani mwangu simpendani.
It doesn't please the Lord. The Bible says you will never go anywhere.
Haimpendezi Mungu. Biblia inasema hautaenda fasi, hautaendelea.
You will never prosper. You will never prosper. But you can only prosper once you say, Mama Francine,
Unaweza kufaulu wakati unaposema
sorry, Mama Francine. Sorry because I'm using your name. Sorry.
unisamee mama Francine kwa sababu niko natumia unisamee kisi niko natumia jina lako tu.
Yeah. So, if I've not taken step
Kama si kamati hatua tuwe kwenda kwake na kumwambia unajua ulikuwa hata kama uko unazungumza na mimi, mimi sikupendake tena.
to go to her and tell her, you know, in fact, you've been talking to me, but in fact, I don't like you. You only talk to me, I saw you, I see you like that, but in my heart, really, I hate you.
Na kwa kweli hata nasema na mimi mroho yangu sikupendake.
What am I creating in her?
Kitu gani niko namuumbia?
There is an openness that she should be aware that, oh, I've been talking to her, but inside he wasn't, I wasn't in her heart.
Ile ni naye atakuwa anashangaza sasa, huyu mtu kumbe alikuwa anasema na mimi lakini hakukuwa kabisa.
When I let her know that
Wakati ninapomjulisha
there is something I'm opening in her,
na kuna kitu ninafungua ndani mwake, na hapo
then from there, things will be well.
na vitu vitakuwa vizuri.
This is an example.
Hii ni mfano,
A man and a wife a husband and a wife in the house,
mke na mume ndani ya nyumba wanapigana usiku mzima,
fighting the whole night. Fighting the whole night.
wanapigana usiku mzima,
Quarreling the whole night.
pigana kabisa.
In the morning, this one goes, the other one goes, they meet in the house, no talking, 1 week.
Asubuhi mwingine anaenda, mwingine anaenda, wanakutana tena, Hawazungumze wiki mzima.
But if there is one of them who feels like, no,
Kama kuna kati yao mmoja mwenyewe anasikia ndani mwake asema hivi vitu vinapaswa viishi,
you definitely call another one.
utaita mwingine.
You know, I'm sorry.
Unajua,
This is what happened.
unisamehe, hii ndio ilipatikana.
I didn't intend to do this.
Mimi sikupenda kufanya hivi, na kwa hiyo unisamehe.
And for that, I'm sorry. Oh, some people say, oh, you took it serious?
Unasema, kumbe ulichukua serious, mimi sikujua.
I didn't know. You see, the other person got it with, he valued the stuff.
Unaona? Mwingine alichukua kama ya maana sana.
But for you, you didn't value it.
Mwingine wewe ulichukua kama haiko ya maana.
And whenever you come here in the pulpit, start preaching,
Wakati unapokuja hapa kuhubiri,
that person is looking at you.
anakuangalia na sema, hivi unafanya nini?
What is he doing? He did not even talk to us. But where you are, you know, you're okay.
Hakukengeleza. Na kwenye huku unasema tu huko okay.
And here you're like, oh,
Na hapa kabisa unarukaruka, Baba wa mbinguni unacheza.
you are singing like that. By the end of the day, nobody will change.
Na kwa mwisho hakuna mtu anabadilika.
You will never save somebody.
Hautasaidia mtu mwingine kuokoka, kwa sababu anakuangalia, anaangalia ile ambao wewe
Because they look at you, they reflect what you are.